Leo ni siku ya kilele cha siku ya mchungaji katika kanisa letu la Ubungo Christian Center. Tuna furaha kubwa sana kusherehekea miaka 24 ya utumishi katika kanisa letu. Kama unavyoona watumishi na washirika mbalimbali wanaendelea kuingia nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Leo ibada ni moja na kila mtu ana shauku kubwa sana ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika katika ibada hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mchungaji wetu Paul Mulokozi amekuwa ni chachu, lakini pia amekuwa ni baba, amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni mchungaji, ana vyeo vyote. Na ndio maana tunamsherehekea leo na kumtegemeza kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu amempatia. Kuna timu kubwa sana nyuma yake ambayo inafanya kazi kamilifu na inahusika katika kutekeleza mambo mbalimbali ndani ya kanisa hili. Wewe ungana na mimi moja kwa moja leo uweze kujionea mwenyewe. Mzee Luiza ana historia kubwa sana ndani ya kanisa hili. Natamani naye aseme mawili matatu. Karibu sana mzee wangu. Unazungumziaje kuhusu siku ya mchungaji wetu Paul Mulokozi?
Kama mshirika wa kanisa la Ubungo, siku ya leo naizungumzia kwamba mchungaji wetu amehudumu katika kanisa hili kwa miaka ya kutosha, na tumekuwa na Pastors Day nyingi, lakini Pastors Day ya leo ni ya tofauti.
Ndio. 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 Ya tofauti. Watarajie nini watazamaji?
Watarajie kuona zawadi nono na ya utumishi uliotukuka ambayo sitaitaja kwa sasa hivi kwa sababu mimi sio msemaji wa kanisa, lakini kwa muda utakaofika zawadi nono iliyoandaliwa na washirika wa Ubungo kwa kujali utumishi wa mchungaji wetu Paul Mulokozi, washirika wataiona na watu wote wataifurahia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. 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 Ipo kamati maalum ya kuweza kuwasilisha kile ambacho tunakingoja. Neno la mwisho.
Neno la mwisho, na washukuru washirika wa Ubungo kwa ushirikiano na kwa umoja na kwa kuweza kuyalinda haya maono ya kuthamini utumishi wa mchungaji wetu Paul Mulokozi kwa muda wote ambaye amehudumu hapa Ubungo. Kanisa limekuwa likiendelea kubarikiwa, washirika wanaongezeka, watu wanaokoka na utumishi unaendelea kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Uwe na ibada njema.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mzee wangu hapa muhimu sana, naye pia natamani anielezee kwa kina kuhusu anazungumziaje kuhusu siku ya mchungaji. Karibu sana mzee wangu.
Asante kijana wangu.
Unazungumziaje kuhusu siku ya kilele cha mchungaji hapa kanisani kwetu?
Siku ya kilele cha mchungaji tunamfurahia sana mchungaji wetu kwa jinsi huduma anavyoifanya, na sherehe hii tunaifurahia kwa sababu amekuwa ni mtumishi mwema kwa ajili ya utumishi wake kwa habari ya Injili, jinsi anavyoisukuma Injili kusonga mbele inatufurahia kwa sababu ndiyo kusudi la kanisa kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo, na mchungaji wetu moyo wake uko kwa ajili ya watu wenye dhambi kuwaleta kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana leo kwa sherehe hii tunafurahi sana kumpa pongezi kama washirika, tuweze kumtia moyo ajisikie kwamba washirika tunamuunga mkono kwa kazi Mungu aliyomuitia.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunafurahi sana kwa jinsi ambavyo kamati ya maandalizi ilivyoliweka jambo hili vizuri.
Mungu akubariki.
Amina.
Uwe na ibada njema mzee wangu.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea kukutana na washirika mbalimbali ambao kiukweli wanafurahia sana siku ya leo na wengi wanaonyesha tabasamu lenye bashasha. Kwa hiyo kama unavyoona kuna safu ya wachungaji pale, wazee wa kanisa, lakini pia kuna safu ya watu mbalimbali katika idara tofauti ndani ya kanisa letu. Kwa hiyo hawa nao pia leo wanashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba siku ya leo inakuwa ya tofauti. Hapo unavyomuona kuna mchungaji Kajange, Chanito wanasalimiana kidogo, lakini pia kuna mchungaji kiongozi, kuna mke wake, kuna wakurugenzi, lakini pia kuna watumishi mbalimbali, kuna wachungaji vile vile, lakini pia kuna watu wa idara ya fedha. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kiukweli Mungu anakwenda kutukuzwa. Unavyomuona kila mtu anatabasamu kwa sababu ya kile ambacho kimeandaliwa kwa muda mrefu. Naona sasa mchungaji anaingia kanisani kwa ajili ya kwenda kuketi mbele kule mchungaji mke wake kumpa nafasi ya kutangulia. Mchungaji wetu huyu Paul Mulokozi amekuwa akijitoa sana kwa ajili ya kazi ya utumishi wa Mungu, na tumeona mengi yakiendelea kufanyika.
Na tumeshuhudia matendo makuu ya kazi yake takatifu. Lakini unaweza kuona kwamba hakuna mtu ambaye analia, wote wanafurahi, wanafurahia utukufu wa kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia muda wote na kipindi chote cha miaka 24. Ngoja na mimi nijimuge kidogo niweze kushangilia kwa nyuma. Ila naamini kuna mengi sana ambayo yanakwenda kutendeka siku ya leo. Watu watakwenda kushuhudia anavyotenda maajabu na miujiza. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu.
Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana. Leo ni siku Bwana ameifanya. Oh, hakuna kama wewe Baba. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya. Shangwe, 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 shangwe kwa Yesu, shangwe, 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 shangwe. Vigelegele kwa Yesu jamani. Haleluya.
Mungu awabariki sana. Tuwashangilie tena, naona makofi hajanifurahisha. Tuwashangilie Mr. and Mrs. Kavishe. Sasa vitu vilivyobebwa hapo ni ishara ya kumkabidhi mchungaji wetu ile zawadi nzuri ambayo tumeiandaa. Zipo dokumenti za gari pamoja na funguo ambazo watamkabidhi mgeni wetu rasmi, naye atakwenda kumkabidhi mama na baba, kisha tutaelekea nje kwa ajili ya ufunguzi rasmi. Naomba Mrs. na Mr. Kavishe mtukabidhie vile vitu vyetu kwa mgeni wetu rasmi. Hapo kuna funguo za gari. Asante sana Mr. Kavishe. Na kuna documents, kadi ya gari. Sasa naomba mgeni wetu rasmi umkabidhi mama na baba Mulokozi. Karibu sana. Sote tushangilie wakati wanawakabidhi. Anakabidhi funguo. Sasa baada ya hapo msafara utaelekea nje kwa ajili ya kukabidhi chombo chenyewe. Tunaomba baba na mama Mulokozi wakiongozana na mgeni wetu mwanze safari ya kwenda nje. Pamoja nao tungeweza kwenda wote, lakini kwa sababu safari ya nafasi ni ndogo, tunaomba wachungaji na mama wachungaji mtaambatana nao pamoja na wazee wetu pamoja na viongozi wetu wa WWK.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa UCC TV, kama unavyoona gari ya mchungaji wetu Paul Mulokozi Land Cruiser EHB 323 ndio inawasili hapa kanisani.
Tunaomba mwakilishi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa WWK pamoja na mwenyekiti wa CMF.
Kama unavyoona ni mpya kabisa, ni mpya na upya wake. Inatembea taratibu kuingia katika hekalu la Mungu. Pole pole kabisa, dereva aliendesha kwa madaa yote. Ni gari zuri kabisa ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa ajili ya kumpatia zawadi mchungaji wetu Paul Mulokozi. Leo itakuwa ni siku ya tofauti sana kwa sababu yako mengi sana ambayo yamefanyika, lakini hili unaloliona ni kubwa kuliko. Nadhani Mungu atakwenda kushuhudia utukufu wa namna ambavyo wanakwenda kutukuzwa kupitia kazi kubwa iliyofanyika na viongozi mbalimbali wa kanisa hili. Na imani hii sio kazi ya mtu mmoja, bali ni washirika kwa sababu ya upendo, mshikamano, wameweza kufanya kitu hiki kwa ajili ya mchungaji wao. Ni Land Cruiser EHB 323, gari mpya kabisa na safi kabisa kwa ajili ya huduma za kitumishi ya mchungaji wetu Paul Mulokozi. Nadhani muda sio mrefu tutakupa utaratibu ni nini ambacho tutafanya au kitafuata baada ya gari hili kuweza kuwasili katika malango ya kanisa la UCC Ubungo Christian Center.
Naam, mara baada ya mchungaji Mlokozi kukabidhiwa funguo na nyaraka mbalimbali za gari, sasa anatoka nje moja kwa moja kwa ajili ya tukio maalum sasa la kumkabidhi chombo hiki cha kisasa kabisa. Ni gari ya kisasa kabisa aina ya Prado, T323 EHB ambalo limenunuliwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Na tayari hapa ni wachungaji baadhi wa kanisa hili, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali, na mgeni rasmi wa tukio hili ni mchungaji Kajange kutoka katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Ndio yuko mahali hapa na atakwenda kukabidhi chombo hiki kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Mlokozi. Kama unavyosikia ni shamla shamla za washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo. Siku hii wakiadhimisha siku ya wachungaji ambayo imefanyika siku hii ya leo, lakini kwa ushindi mkubwa na kwa upekee wa aina yake, wakiwa wamemnunulia mchungaji wao gari ya kisasa sana aina ya Prado hii namba T323 EHB katika siku hii maalum kabisa. Na sasa anakwenda kuzungumza mchungaji Kajange kabla ukabidhi gari hili. Naam, na tayari amekwisha kukata utepe kuzindua rasmi gari hii ya kisasa kabisa ambayo imenunuliwa na ushirika wa kanisa hili la TAG Ubungo hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Mchungaji Kajange ndiye mgeni rasmi wa tukio hili siku hii ya leo. Naam.
Amekaa kwenye chombo safi kabisa. Yametimia.
Naam, ni mchungaji Mlokozi sasa mara baada ya kuwa tayari amekwisha kabidhiwa gari hii aina ya Prado, gari mpya kabisa ambayo amenunuliwa na washirika wa kanisa hili. Yuko ndani ya gari kama unavyotazama akimshukuru Mungu, akimtukuza Mungu kwa kazi kubwa ambayo Bwana ameifanya. Ni tukio hili, tukio la kumbariki Mungu, tukio la kumtukuza Mungu kweli kweli.
Baada ya mchungaji kupokea gari, tutarudi ndani kwa ajili ya kuendelea na ratiba yetu.